Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tuendelea na darasa zetu ama vipindi za kuzungumzia umuhimu wa maisha ya ndoa na mambo gani ambayo yatakikana ipatikane hii ni ndoa kudumu na furaha kupatikana, kwani leo ndoa nyingi furaha hazina na baada muda kidogo huwa ni zenye kuvunjika. Na tulisema kwenye kipindi kilichotangulia ni haki kila mmoja, ndoa ina wajibat na huquq, kila mmoja na haki kwa mwenzake, lazima awe anazichunga. Mara nyingi mwanamume ana haki ya kumlisha mke wake, ikiwa hakumlisha yapata shida na matatizo, yataleta matatizo huko mbeleni. Ana haki ya kumvisha, ana haki ya kumlipia nyumba ama kumpa mahali pa kuishi. Ikiwa hakutekeleza hiyo haki, yatachangia kwenye kuvunjika ile ndoa. Ana haki uwe mwadilifu ikiwa umeoa zaidi ya moja, kutopendelea tu kwengine. Ikiwa umependelea kwengine itachangia hukumpa haki yake. Ni wewe mwanamume umechangia ile ndoa ivunjike. Ana haki ulale na yeye, ikiwa hukumpa ile haki yake itachangia matatizo. Sasa na mwanamume naye ana haki kwa mke wake. Sasa naye lazima mwanamke kabla kwenda kuolewa ajue hizi haki za mume wangu juu yangu ni zipi, nitakuja kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamume naye kabla haja kwenda kuoa ajue mimi haki za mke wangu ni zipi, nipate kuzitekeleza. Ikiwa ukutekeleza utakuja kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamume anazo haki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanawake wanayo haki nao kama vile vile lazima na wao watoe haki. Walirijali alayhinna daraja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walirijali pia wanaume alayhinna, juu ya wao wanawake daraja. Mwenyezi Mungu amewapa daraja juu yao. Sasa kuna mambo muhimu ambao ni haki ya mwanamume juu ya mke wake. Ya kwanza, wujubu taa, lazima mwanamke awe ni mwenye kumtii mume wake kwa mambo ambayo yamridhisha Allah. Tulisema kwenye vipindi vilivyotangulia, ikiwa jambo la likumuasi Mwenyezi Mungu hana haki, lakini mambo mengine lazima umtii. Ni moja kwenye sababu ya wewe kwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke akiswali swala zake tano, akifunga mwezi wake wa Ramadhani, akiwa amemtii mume wake na akahifadhi tupu yake, ataambiwa uingie peponi, chagua mlango wote wa peponi uingilie. Sasa ni muhimu sana kwamba mwanamume apate kutiiwa na mume wake na mke wake. Lazima ujubu taa, mwanamke kumtii mume wako anavyokuambia ni lazima, ni haki yake, hakuombi. Haki ya pili mwanamume ambaye anaye kwa mke wake ni tamkinu zauji min alistimtai, kule kuweza kulala na wewe ni haki yake, akiwa amekutaka na wewe uko sawa, si kwamba isipokuwa uko na udhri ndio utaweza kukataa. Huna haki ya kukataa kulala na mke wako, kulala na mume wako. Huna haki kumkatalia tu hivi. Mara nyingine ameona mambo nje, kila kitu ataka kujihifadhi na zinaa na manini, amekuja kwako, ni haki yake. Huna haki kumkatalia, isipokuwa kuna dharura ikipatikana, kuna dharura ambayo sharia, kuna udhri ambayo sharia inakubali. Kama mfano uko na haidhi, uko na period hiyo, unafunga saumu ya faradhi, ni mgonjwa na mambo kama hayo, ama umezaa bado uko kwenye 40 anavyosema, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam khatari, mara nyingine mwanamke hujifanyisha tu hataki na mume wake yuamtaka. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu ardah, iko kwenye Bukhari na Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daa ar-rajulu imra'atahu, mwanamume akimuita kumtaka mke wake ila firashihi, kwa kwenye kitandani kwake, kulala na yeye kwa halali, faabat, akakataa, fabata ghadbana alaiha, yule mume akalala ilhali amekasirika na yeye mke wake, laanatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika watamlaani mpaka akiamka. Hasa kule usiku mume wako akawa amekutamani, yakutaka, yataka kulala na wewe, ukawa umekataa tu bila sababu, utapata na yeye akalala na huzni na kukasirika, basi malaika watakulaani. Ni hatari sana. Hasa ni haki yake kutaka kulala na wewe. Haki ya tatu, adamu lidhni liman yakrahu zawj dukhulahu, kwamba mume wako ana haki kwamba nyumbani kwake usimlete mtu ambaye hampendi, mtu ambaye hamtaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardaha, anasema la yahillu lilmar'ati an tasuma, siwo sawa mwanamke kuwa kufunga zaujaha shahidun illa biidhnihi, na mume wake yuko illa kwa idhni yake. Mwanamke saumu ya sunna hakubaliwi kufunga illa kwa idhni ya mume wake. Wala ta'dhana fi baitihi illa biidhnihi, asitoe idhni nyumbani kwake kuja mtu ambaye hampendi illa kwa idhni yake, illa kwa idhni yake. Haki ya nne ni muhimu sana, usimlete mtu mume wako hampendi ndani ya nyumba, ukawa unamleta unalazimisha na nini, awe ni rafiki yako, awe ni jirani yako. Ni muhimu sana, isiwe mzazi wako. Ni shida sana wanaume wanawaambia wake zao, mamako asifike hapa, babako asifike hapa. Ni hatari mara nyingine kuja kumtaka kumsaidia, kujua mke mana binti yake yuko vipi na nini. Usiwe unamsukuma hivyo mpaka kumfukuza mamake ndani ya nyumba yako na babake ndani ya nyumba yako. Na we mwanamke, mimi mamako asifike hapa, babako asije hapa. Hizo si ndoa za kudumu, ni ndoa zenye kuchukiana, waanza kuchukia huyu babake mamake na kumchukia huyu. Ndoa zataka kuheshimiana, kupendana, kuhurumiana. Sasa la nne, haki ya mwanamume juu ya mke wake ni adamu lkhuruji min albaiti illa biidhni zauji, kutotoka kabisa nje mpaka kwa idhni ya mume wako. Ni haki yake. Akikuzuia tu, mimi sitaki uende hapo harusini, sitaki uende nyumbani kwa jirani, sitaki uende mahali fulani, sitaki utoke, ni haki yake kabisa. Wewe ni lazima utii kama mwanamke. Ukiwa umetoka utapata madhambi. Hasa ni muhimu sana kwamba ukitoka kwa idhni yake, muombe idhni mkiwa muaminiana vizuri inshallah. Na ni muhimu kuaminiana kwenye ndoa. Mwanamume hatakani wambanie kabisa, mpaka kwa mamako usiende, kwa babako usiende, kwa jirani. Msiku mzima ule mwanamke anapika, anasafisha, anafanya na nini, kila kitu. Hakwambii ataka kwenda clubbing, hakwambii, ataka tu kidogo pengine aende kupumzika kwa mamake, amjulie mamake hali yake, amjulie babake pengine mgonjwa na nini, jirani yake pengine. Ikiwa haileti madhara usimzuie, mwache kidogo apumbae kidogo, ama ujaribu wewe umtoe nje ikiwa imefika jioni ama siku mbili tatu, uende na yeye upumzike nje mahali apate kidogo fresh air. Ni mzuri kwenu nyinyi. Sasa kule pia kuishi na mke wako, mke kuishi na wewe kwa wema, nayo ni haki ya mwanamume kuliko mwanamke kuwa anamtukana, anamsumbua, anamtesa, anamfanya nini. Yote ni haki kwamba wewe mwanamke uishi na mume wako kwa furaha, uishi vizuri.
Ni haki ya kila mmoja kwa mwenzake. Sasa walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wao wanayo wanawake wana haki na wanaume pia nao wanayo haki, na zile haki ambao wanashirikiana wote wawili, zile kuna zile za kwanza tulosema kumvisha, kumlisha na kumpa nyumba na zingine zote na hizi za mwanamume ni haki kila mmoja lazima amtekelezee mwenzake. Sasa kuna haki nyingine ambazo washirikiana ni wote wawili. Ni haki ya kuishi na mwenzako kwa wema, waashiruhunna bilmarufi, ishini na wao kwa wema na wao waishi na wewe kwa wema. Haki nyingine yajibu an yakuna al-amru bilma'rufi wa nahyu anil munkari shay'an asasiyan baina zawjaini, kuamriana wema na kukatazana maovu ni muhimu sana, ni haki ya kila mmoja. Ukimwona mke wako haswali, mwamrishe, mwambie, mfundishe. Ukiona mume wako haendi msikitini kabisa, haswali, hafanyi mema, na wewe mwamrishe. Kuamrishana mema ni haki ya kila mmoja kwa mwenzake. Dinu nasiha, dini ya Islamu ni dini ya kupeana nasaha. Hasa ni muhimu, hiyo ni haki ya kwamba wewe mke wako uwe unampa muamrisha mema, wamkataza maovu, na yeye pia ni haki yako akikuona wafanya mabaya kuamrisha mema na kukataza maovu, kukumbushana, kusaidiana. Mke anayokupenda ni yule atakayekukurubisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mume atakayekuwa yukupenda ni atakayekufanyia bidii kukurubisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye sala zako, kwenye ibada zako, kwenye kuwa mwema kwa wazazi wako. Si mume anayokupenda kwamba usizungumze na mamako, usiende kwa mamako, mamako asije hapa kwetu. Na mwanamke si kukupenda wewe mwanamume kwamba mamako asifike hapa, mamako ni mwenye fitna, mamako ni hivi. Mama yule alikubeba miezi 9 halali, akawa umezaliwa, amekuzaa, angekufa. Kuna mama wengine hufa kwenye kuzaa kwao, kwenye leba, baada kwamba amekuzaa akaenda akasumbuka, mara babako amemwacha ni peke yake, akateseka kukulea, akakusomesha, akakuandaa, akaenda mbio kukuozesha. Sasa yule mwanamke akwambia mfukuze huyo mamako asije hapa, mamako ni hivi na vile. Hayo ni mambo ambayo yatachangia ile ndoa kukolapse, kuvunjika. Hakuna mwanamume kisawasawa atakayekubali kwamba mamake adhalilishwe, atukanwe, afukuzwe. Na vile vile mwanamke hatokubali wewe mwanamume umtukane mamake, umtukane babake, utukane ndugu zake. Ukitaka kuwa ndoa yenu iendelee vizuri ni al-ihtiramul mutabadil, ipatikane kule heshima ya kubadilishana, kila mmoja awe anamheshimu mwenzake na ahli yake wote, na mwenzako wewe pia na wewe mheshimu. Lakini mara nyingine kweli hutokea mara mamako atamchukia tu mwanamke, mke wako atamchukia, hana sababu yoyote. Hasa na wewe lazima hapo usimame, usifanye dhulma, mimi nitakuacha, mimi ni hivi, mimi ni vile. Mwambie, mweleze, mkishikana, nisaidie, fanya subra, huyo ni mamangu amenilea na nini, nivumilie kidogo, kaa mbali na yeye na nini, uangalie njia ya kusaidiana. Kuna haki nyingine ambayo washirikiana mwanamume na mwanamke, kila mmoja lazima amfanyie mwenzake, ni ashura, kwamba kushauriana kwenye jambo lenu. Vipi tutalea watoto wetu? Vipi hii nyumba onaje? Huyu mtaa watoto wanaharibika, onaje tukigura pale? Vipi onaje hivi tukifanya hivi? Huyu ni kushauriana, inaleta mapenzi na furaha, na kila mmoja ataona maoni yake yanaheshimiwa. Ni muhimu sana kuliko mimi utagura mahali fulani upende usipende, kuliko wewe utanichukulia ile nyumba upende usipende.
Kule kulazimishana na kusumbuana na kunini, mwisho wake husababisha ile nyumba kuvunjika. Ni shura, ni muhimu sana kwenye ndoa. Siri ya ndoa kuendelea vizuri ni yule mwanamume amshauri mke wake na airespect ile opinion atakayepewa, na mwanamke vile vile amshauri mume wake, waonaje huyu kijana wetu tukimtoa hiyo skuli, tukimpeleka kule, waonaje huyu binti yetu tukifanya hivi na hivi. Zote hizo kushauriana ni muhimu sana. Washawirhunna, lazima wewe uwe unawashauri wake zako na mke wako. Wa amruhum shura bainahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wa amruhum shura bainahum, amri zao mambo yao hushauriana. Hasa ni muhimu sana. Haki nyingine ya mwanamke na mwanamume ambao washirikiana ni haki ya kurithiana. Mwanamke ana haki kumrithi mume wake akifa, na mwanamke ana haki juu ya mume wake. Mwanamume ana haki ya kukurithi wewe mwanamke, na mwanamke ana haki kumrithi mume wake akifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua mambo kama hayo. Anasema walakum nisfu ma taraka azwajukum. Hatuelezi wiratha hapa, tuadaria tu kidogo kuonyesha kwamba kila mmoja ana haki kwa mwenzake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nyinyi wanaume, walakum nisfu ma taraka azwajukum, muna haki ya nusu ya mali ya wake zenu, in lam yakun lahunna waladun, ikiwa hawana watoto, iwe ni kwako ama kwa ndoa nyingine iliyotangulia. Wewe ikiwa hana mtoto mwanamke, mke wako akifa, utamrithi nusu ya mali yake ikiwa hana watoto. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u, ikiwa ana watoto ama ana mtoto, awe ni mtoto wako ama ana watoto wa mtu mwingine, sasa wewe mwanamume unamrithi robo ya mali yake, robo ya mali yake, akota manake na mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha au dainin, atolewa wasia, atolewa deni, alafu ndio hiyo robo. Wala hunna, na wanawake nao wana haki arrubu mimma taraktum, wana haki ya robo ya mali yenu ambayo mmeyawacha mukifa, in lam yakun lakum waladun, ikiwa nyinyi hamuna watoto, iwe ni kwake iwe ni kwa mke mwingine uliomwacha ama uko naye. Fa in kana lakum waladun, ikiwa mmezaliwa mna watoto kwenye ndoa yenu ama ndoa nyingine, falahunna thumunu, ana an eighth mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Baada wasia na deni, mwanamke anapata an eighth, 1 out of 8. Sasa kila mmoja ana haki ya kumrithi mwenzake. Sasa hizi ndizo haki za mume kwa mke wake, na tulieleza kipindi kilichotangulia cha 20 kwamba mwanamke pia ana haki kwa mume wake. Tukitekeleza hizi haki, mambo mengi yataenda vizuri. Mwanamke akipata haki yake ya chakula vizuri, akipata kuvaa vizuri, akipata kuishi vizuri, ikiwa nyinyi kwenye wewe mwanamume umeoa zaidi ya moja, wewe ni muadilifu, wamuogopa Mwenyezi Mungu, mwanamke wapata haki yake, siku akikutamani ataka kulala na wewe wapata haki yake, huwa kumgura tu ndani ya nyumba, ama kwengine ukawa mara wamwacha waenda kwa yule mke mkubwa ama mke mdogo kwa muda mrefu mjali huyu, unakuja tu kumpitia na kumsalimia. Na mwanamke vile vile akimtii yule mme wake, akiwa hamleti mtu ambaye hamtaki ndani ya nyumba, kutoka akiwa yataka idhini yake, zote hizi, na akimtaka wakati yamtaka, yamtamani, yajitayarisha, hakatai, ajue kwamba hii ni haki yake. Mimi ikiwa nimekataa kumpa haki yake, Mimi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitaulizwa. Sasa utaona hapa hatukusema kuna haki mwanamke ampikie yule mume wake. Sasa kule kukupikia ni fadhila na ihsani, kule kukusafishia nyumba ni fadhila na ihsani, kukufulia nguo ni fadhila na ihsani. Mwanamke mema kama walivyokuwa wakifanya bibi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisaidiana na waume zao kwenye kupika, kusafisha na kufanya maisha yaende. Lakini mimi nimemoa, hata kunipikia nipikii, hata kunifulia nifulii, zile si haki zako. Yuwafanya, yuwakutendea wema vile vile kama wewe unavyomtendea wema, na yeye ni kusaidiana. Yeye yuenda mbio hapa nyumbani, nyumba iwe safi, upate chakula, upate nguvu, angalia watoto vizuri, na wewe aenda mbio nje kutafuta, kufanya, kuweza kulipa renti, kulipa fees, sasa ni maisha ya kushirikiana. Mukishirikiana, mukisaidiana, mukimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yataenda vizuri inshallah taala. Tutamaliza hapa biidhnillahi alkarim, na kipindi kitakachofuatia. Sasa tushajua haki za kila moja. Kipindi kitakachofuatia tutazungumza almashakilu zawjia, matatizo na shida yanayopatikana kwenye maisha ya ndoa, na kila maisha ya ndoa patikana shida kama hizi. Hakuna maisha ya ndoa ambayo hayana matatizo. Hasa namna gani, nini yasababisha mtu kupata matatizo kama haya, na tutayatafutia dawa vipi matatizo kama haya yakitokea. Inshallah taala tutamaliza hapa biidhnillahi alkarim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.